Neno la Mungu li hai. Neno la Mungu ni moto la. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili.
Pokea! Pokea! Pokea!
Ndani ya makanisa, hakika kanisa langu mimi ni Anglikana. Mimi huwaka hapa ninaongea na wenzangu, lakini tatizo langu ni la muda. Naomba Mungu anisaidie sana.
Ndio maana naona unashindwa kutembea, unatembea yani, nimeona unashindwa kutembea hapa, unatumia mikono.
Na mikono imevimba, kifua kimebana, mbavu zote hizi ni vichomi. Unavyoniona hivi baba, nateseka, nateseka jamani, nateseka. Unavyoniona urefu wa muda niwe mwili wangu unawaka moto. Unisaidie nabii baba, asante. Lakini Mungu atanisaidia. Amina, Mungu atanisaidia baba. Nimetembea sehemu nyingi kwa waganga wa kienyeji, mahospitalini, hakika kwenye kuombewa kama hivi, lakini moto kuanzia ile mwaka 95 mimi ni kila siku ninawaka moto. Hakika Bwana anajua, mimi sijui kitu chochote, hata wale wanasema wachawi. Hakika Mungu ndiye anayejua mateso yangu, Mungu anayajua.
Bwana amesikia kilio chako, amekuhurumia, anakuponya leo. Lazima. Shida ya huyu mama ni kubwa, wanadamu wameshindwa kumsaidia, dini zimeshindwa kumsaidia, madhehebu yameshindwa kumsaidia, waganga hawawezi kamwe kumsaidia, ila Jehova ambaye mimi ni mtumishi wake. Bwana ameniambia mama huyu anapona saa hii na moto unazimika, kwa sababu nguvu ya Mungu ina uwezo kufanya miujiza. Baba uliye juu, ninapaza sauti yangu kwako, Mungu wa wanyonge na wenye shida, Mungu wa watu waliokosa msaada, Baba yangu, Mungu wa majeshi. Oh, tayari inuka. Mungu amesikia. Inuka, tembea. Inuka, tembea. Mwache atainuka mwenyewe. Mwache atainuka mwenyewe. Hakuna maumivu tena. Tembea nenda upande ule. Huko, njoo. Tembea kwa nguvu. Tembea kwa nguvu. Ehe, Yesu amesikia. Tembea mama, tembea kabisa. Yesu amesikia. Mpe njia, mpe njia, mpe njia. Mpe njia. Nenda mama, nenda. Mpeni Yesu makofi kwa ajili ya huyu mwanamke. Pigeni Bwana Yesu makofi. Oh Yesu. Jesus Lord Father, thank you Lord for your blessing. Thank you for your healing God. Njoo mama yangu. Njoo, inua mikono juu watu wakuone. Njoo huku ukaone. Oh glory. Njoo mama yangu. Njoo mama yangu. Njoo mama yangu. Nataka upande ngazi hizo mwenyewe. Sababu machozi yetu yamemfikia Bwana. Njoo. Usiogope. Usiogope, njoo. Tembea. Njoo, usiogope, udondoke. Njoo. Udondoke wewe. Tembea. Panda juu. Geuka hivi. Tembea. Kama zamani. Kama zamani. Kama Twende, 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 twende. Pigeni Bwana Yesu makofi yenu ya shangwe. Jambo gani mama limetokea kwako?
Namshukuru Mungu sana. Naamini kabisa kwamba ataendelea kunitendea muujiza.
Moto umepoa au bado unawaka?
Bado unawaka hapa kiunoni mpaka hapa kifuani.
Maeneo mengine
Sehemu ya mikono imenyamaza.
leti maji. Tunaupoza tu. Hauna uwezo kuendelea kuwaka. Sisi sio waganga wa kienyeji. Hatushindwi shindwi. Kunywa. Meza. Kunywa tena. Meza. Kunywa tena. Kagua. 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 Unajisikia?
Pamebaki hapa kiunoni ndio panayeshika miguu mpaka nashindwa kutembea. Sehemu kifuani hapa bado pazito hapa na
Kifuani. Nauliza moto unawaka au umezimika? Moto umezimika.
moto umezimika.
Moto umezimika, haleluya. Aya, umebaki uzito tu. Inua mikono. Nachukua maumivu na uzito uliopo, fungua kamba za kuzimu kwa jina la Yesu. Chukua haya mateso yako haya hapa, chukua. Unakataa kuchukua? Haya hapa, chukua, nataka uyatupe. Kwenu ni wapi?
Huko.
Kule. Unajua kurusha? Unarusha. Hayo ndio yaliyokuwa yanakutesa. Ukiyatupa yanakwenda kuwaingia maadui zako, alafu pingu zinaachia. 1, 2, 3. Inama, inama. Inuka. Inama tena. Inuka. Aha, unajisikiaje?
Amina.
Kwisha. Piga makofi sana. Chukua hiyo chupa. Ah, kachukua. Nasema kachukua. Weka chini. Ichukue tena. Sawa. Nenda pale chukua chumvi. Sawa. Nenda zako. Hawatakuonea tena. Huyo anakwenda. Huyo anakwenda mwenyewe. Huyo anakwenda mwenyewe. Piga makofi kwa Yesu. Yesu, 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 Yesu. Asante sana. Naomba sasa niwaombee watu hawa 100,000. Inamisheni vichwa chini. Baba Mungu, asante kwa ajili ya watu hawa ambao umewagusa mioyo yao na wako tayari kutoa shilingi 100,000 kwa ajili ya kulipia gharama za huduma. Na leo ni siku ambayo utafanya ishara nyingi mahali hapa. Ninakusihi Yehova, watajirishe watu hawa wawe mamilionea kuanzia sasa. Upako wa fedha usiwaache, ili waendelee kufadhili kazi yako. Asante kwa kumenisikia kwa jina la Yesu Kristo.